Channel 10.
Takriban watu 17 kati ya 600 waliochukuliwa vipimo vya magonjwa yasiyopewa kipaumbele wilayani Chunya katika mkoa wa Mbeya wameonekana kuwa na vimelea vya ugonjwa wa vikope. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Chunya mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Dr. Stanford Mwakatage ndiye mganga mkuu wa wilaya ya Chunya amesema haya kwenye kijiji cha Saza wakati wa kampeni za uzinduzi wa magonjwa yasiyopewa kipaumbele nchini na duniani kote. Anasema katika utafiti uliofanyika mwaka 2013 kwa halmashauri 11 nchini, wilaya ya Chunya ilionekana kuwa na asilimia 3 ya watu wenye vimelea vya ugonjwa wa vikope, na hivyo kuwaomba wananchi kujitokeza kumeza dawa ili kutokomeza magonjwa hayo.
Watu 600 wale baada ya kufanyiwa utafiti, watu 17 ambao kwa haraka haraka unaweza kufikiri ni asilimia 3 hivi ya wale watoto waliopimwa waligundulika kuwa na vimelea vinaweza kusababisha ugonjwa wa vikope. Hii ni asilimia ndogo kuiangalia, lakini kiukweli hawa watu wakiachwa, watu 17 wakiachwa katika jamii, ina maana watazaliana. Baada ya muda kama miaka 5 baadaye, uwezekano wa kusambaa kwa ugonjwa unakuwa ni mkubwa sana, na ndio maana tuliamua kufanya huu mkakati wa makusudi kwamba angalau ndani ya hii miaka 5 tuweze kumezesha watu dawa, huku tunaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu kuangalia kama kiwango kimepungua au bado kiko pale pale.
Hakuna mtu ambaye anapenda magonjwa haya. Najua wote msingependa magonjwa haya yawapate, lakini magonjwa haya yanaweza kuwapata wakati wowote kama hatutayadhibiti. Haya magonjwa haya hatuyapendi, na kwa sababu hatuyapendi, ni vizuri basi tuhakikishe kwamba tunatumia dawa tunatokomeza magonjwa haya.
Aidha, mratibu wa magonjwa yasiyopewa kipaumbele katika halmashauri ya wilaya ya Chunya, Mary Kimgonga, amesema watu 200,000 wanataraji kunywa dawa za magonjwa yasiyopewa kipaumbele, lakini akadai kuwa zoezi hilo linakabiliwa na changamoto ya ufinyu wa bajeti na ujazaji wa vitabu vya kumbukumbu.
Ni ile ujazaji wa rejista, ni watu kutoka kwenye jamii, wengine kuandika hawaandiki vizuri.
Ni wananchi wa kijiji cha Saza wakiwa wameitikia mwitikio wa kumeza dawa za magonjwa yasiyopewa kipaumbele, ambapo katika halmashauri ya wilaya ya Chunya zoezi hili limezinduliwa katika kijiji cha Saza. Nikiripoti kutoka Saza, wilaya ya Chunya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel.